Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Majina naitwa Okuli Ernest Meena, ni meneja wa hii Pack House, Nuru Safe Pack House. Pack House yetu ipo Arusha Kisongo, na hapa tunahusika na ufungashaji na uchakataji wa mazao tofauti tofauti, sana sana mboga mboga. Tunaanzia parachichi, karela, green beans kama anavyofungasha hapa. Kuna maharage, kuna green no, sijui nitakata hiyo. Pia kuna wanaita njegere ambazo hazijakomaa. Vyote hivyo tunavifungasha hapa kwa ajili ya kuhifadhi kwa muda mrefu kwa ajili ya soko la baadaye. Jengo letu hili hapa lina wafanyakazi zaidi ya 80 mpaka 160, na pia tunaingia kwa shifti mbili tofauti. Kuna shifti ya asubuhi mpaka ya jioni. Ni kwa kiasi kikubwa sana. Unajua wakulima wengi walikuwa wanalima mazao yao sana sana. Arumeru pia kuna watu wanaolima maparachichi na pia kuna watu wanaolima hizi green beans. Kuna watu wanaolima pia ngogwe, zote hizo zinasafirishwa nje. Kwa kuna wengine walikuwa wanalima hawajui vitu vyao wanavipeleka wapi. Na sasa hivi wao wanajua kabisa tukilima hivi vitu tunajua tunavipeleka wapi. Hii jengo hili linasaidia sana kwa wale wakulima ambao wanajua wakilima hichi kitu wanapata soko sehemu gani. Na hapa tuna cold room kwa ajili ya kupunguza ile post harvesting. Nikisema post harvesting namaanisha kwamba kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Kuna mtu mwingine anaweza akavuna zao lake akakuta bei ni ndogo, kwa hiyo akaona ni bora apeleke labda kwa nguruwe, ng'ombe au nini, au auze kwa bei ya hasara. Hapa hutaweza kuuza kwa bei ya hasara kwa sababu soko liko la uhakika, na hapa unaweza ukahifadhi mazao yako kwa muda mrefu mpaka pale soko litapopatikana. Kwamba sasa hivi mkulima yuko anahamasika kulima zao ambalo anahisi yeye kwake linampatia kipato. Na pia kwa kutumia maexporter wetu hapa mazao mengi yameweza kuanzishwa. Kwa mfano kuna kilimo cha karela. Karela ilikuwa haijulikani sana hapa Tanzania, lakini karela kwa Kiswahili, Kiswahili ni karela, kwa Kiingereza inaitwa bitter gourd, ni tango pori.
Labda fafanua karela ni nini?
Linatumika sana na wenzetu nje kwa ajili ya kupunguza sukari na kwa watu wale wenye pressure. Linasafirishwa sana kwa nchi za UK, Asia, na ni zao ambalo lina kipato kizuri sana kwa mkulima akililima hilo zao. Kiwanda chetu hichi kimeanza mwaka huu mwanzoni mwezi wa kwanza, na wakulima wengi tunapata sehemu tofauti tofauti hapa Arusha na wengine mpaka Moshi. Tuna parachichi ambazo zinatoka Moshi kuanzia Kilimanjaro kule, nyingine zinatoka Meru hapo, wengine wanasafirisha parachichi zao kutoka Njombe, zinakuja hapa zinafanyiwa uchakataji wao hapa, afu zinapakiwa kwenye container zinasafirishwa nje. Kwa mazao mengine kuna ambayo yanatoka Nduruma kama hizi green beans, mengine Same na wanaleta mazao yao hapa.
Kwa majina naitwa Winifrida Temistocles Ndamgoba. Nipo hapa kama Pack House Manager katika kampuni hii ya Moonlight. Tunawashukuru wawekezaji kwa kuweza kuwekeza hapa nchini kwa sababu watu wanapata ajira, pia na wakulima wanapata sehemu za kuuza mazao yao. Hilo ndo tunaloshukuru. Tunaomba serikali iendelee kuwakubaliana na wawekezaji ili vijana waendelee kupata ajira. Huwa tunawapa training maana kunakuwa na mazao tofauti, mazao mbalimbali. Kwa hiyo unakuta sometimes tuna mazao mapya, kwa hiyo wanapata training jinsi ya kupaki, kuhandle hivyo vitu. Kwa hiyo wanapata mafunzo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.